Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wassalatu wassalam ala rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka ziada na rehma zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, inshallah tunaendelea na masomo yetu. Leo hii tutalisoma jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahim. Yale katika majina 99 Mwenyezi Mungu tutalisoma hili jina moja leo, Ar-Rahim. Hili jina ni jina kubwa sana katika majina makubwa ambayo ni majina ya Mwenyezi Mungu. Yote ni makubwa, lakini yanazidiana kwa ubora. Kwa hiyo hili jina ni bora katika majina bora, nayo hapana lililokuwa kwamba eti halina ubora, hapana. Kuna vitu tu kuzidiana. Kwa hiyo hili Rahim ni jina kubwa katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jina hili Ar-Rahim tutasoma faida zake mbili. Faida mbili na za Ar-Rahim. Faida ya kwanza katika faida zake, mtu akilisoma kwenye chakula au kitu chochote, aidha kimiminika au vipi, akakisoma kwa mtu ambaye wamehasimiana au wamefarakana au hawapatani, ukalisoma jina hili, ukalisoma mara 41, ukilisoma basi wanasema katika swala ya alfajiri mara 41 ukasoma katika chakula chochote kile au kimiminika chochote katika swala ya alfajiri ukalisoma mara 41, alafu kile chakula au kile kimiminika ukampa mtu ambaye mmehasimiana, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yule mtu atarudisha mapenzi yake na atarudisha mahusiano yenu yalivyokuwa kama zamani kabla hamjahasimiana. Lakini vile vile hili jina likisomwa alfajiri hiyo hiyo kabla mtu hajatoka kwenda kwenye shughuli zake au mishughuliko yake, akalisoma mara hizo hizo 41 akalisoma, basi siku hiyo katika siku ambazo hatopatwa na mabalaa, basi siku hiyo hatoweza kupatwa na balaa lolote lile kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa mtu akilisoma alfajiri akalisoma hili jina mara 41, basi ataepushwa na mabalaa ya siku hiyo inshallah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza ni kusoma kwa ajili ya riski, ukaisoma katika swala ya alfajiri ukaisoma mara 41, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia milango yako ya riziki na atakufungulia majambo yako ya kheri. Lakini vile vile ikisomwa mara 41 katika swala ya alfajiri, basi kama kuna mtu mmehasimiana, basi atarudisha mapenzi yenu au atarudisha mahusiano yenu. Ya tatu kabisa ni hiyo, ukisoma mara 41 katika wakati wa alfajiri, basi siku hiyo wewe hautokumbwa na mabalaa yoyote, hautokumbwa na kadhia yoyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, hizo ni katika faida za jina hili la Mwenyezi Mungu Ar-Rahim. Inshallah, wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.